Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, makao makuu kikao kikiwa tayari kimeanza huku mambo yakiwa ya moto kweli kweli katika uga wa michezo. Simba Sports Club tunasema kimemlamba. Yes, wanasema kwamba ukifanya ubaya unaweza kukurejelea mwenyewe. Ambacho alikifanya Simba ilikuwa ni ubaya ubwela, lakini ubaya ubwela umegeuka tena, sababu Simba inawezekana walichokuwa wanakifanya hawakielewi au walikuwa wanakielewa lakini sheria hawazijui. Inawezekana pia kwa sababu jambo ambalo unakuwa unalifahamu huwezi ukaliletea mzaha hata siku moja. Hapo ndipo ambapo utapata tofauti ya viongozi wa mpira na viongozi wa kiuchumi. Yaani kuna vitu viwili tofauti, lazima tu utaipata tofauti yao. Sasa Simba Sports Club walipeleka barua yao TFF kuweza kupewa ufafanuzi kuhusiana na uraia wa Kamara Damaro ambaye ni mchezaji wa Young Africans. Kabla ya kuwa raia wa Tanzania alikuwa ni raia wa Guinea ambaye alikuja katika kikosi cha soka cha Singida Black Stars kabla ya kujiunga na Young Africans. Sasa pale, kwa nini aliomba uraia wa Tanzania? Damaro bwana ni miongoni mwa wachezaji wengi ambao walisajiliwa pale Black Stars kama wachezaji wa kigeni. Sasa sheria zinaruhusu wachezaji 12 wa kigeni na wachezaji waliobaki wawe ni wenyeji. Sasa pale Singida ni kama walikuwa wamezidi, walikuwa wengi sana, ndio maana Singida walichokifanya wakagawa uraia wa kuomba, ina maana wakawapa wachezaji uraia wakina Maurice Chuku, wakina KAK, wote hao walipewa uraia. Sasa baada ya kupewa uraia, jambo ambalo lilikwenda kutokea ni kwamba tayari wakawa wamesajiliwa kama raia wa Tanzania. Sasa Young Africans msimu huu ina maana katika dirisha kubwa waliosajili wachezaji wakina Mohamed Doumbia, wakina Celestine Ecua, wakina Ofel Shekola, wakina Andy Bobo Boyeli, Lassine Magic, wachezaji kibao kweli ambao waliwasajili hawakulipa, ina maana hawakuonyesha performance ambayo ilikuwa inahitajika katika kikosi cha soka cha Young Africans. Kwa hiyo Yanga alibidi kuwapunguza baadhi na kusajili baadhi, jambo ambalo lilitakiwa sasa kupunguza wachezaji wa kigeni ili wasajili wa kigeni au kama wameshindwa kupata kama wa kigeni wameshindwa kuwaondosha, basi wasajili mchezaji wa ndani. Watamchukua mchezaji wa ndani nani ambaye yupo kwenye kiwango? Ikabidi waende pale Black Stars ambapo alikuwepo Kamara Damaro ambaye ni raia wa Tanzania kwa kuomba. Young Africans wakawa wamepatiwa. Baada ya kupatiwa yule mchezaji kaingia akasajiliwa na TFF, mwisho wa siku ni mchezaji. Sasa Simba bwana wakaja na ajenda ya kusema we don't understand about the citizenship of Damaro Camara, kwamba hatuelewi uraia wa Damaro Camara ni upi na ni wa nini, yani bado hatujapata ufafanuzi. Kwa hiyo walichokifanya Simba wakaenda kushtaki TFF, lakini migration washatoaga ufafanuzi juu ya andiko au shtaka la Simba, wakasema Damaro Camara ni raia halisi wa Tanzania, tena wa kuombwa, aliomba tarehe kadhaa kadhaa kadhaa, wakatoa tafsiri na fafanuzi zote kuhusiana na uraia wa Damaro Camara. Sasa Simba hawakulizika, ngoma ikaenda mpaka FIFA huko ambako sasa huko kuna option mbili ambazo ukimshtaki mtu kama akishindwa kesi anapokwa alama za mechi zote ambazo alicheza, lakini sheria kwanza ni 18 kama adhabu, alafu zingine zinakuja ambazo ni adhabu ya TF au shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Sasa kuna hatari ya mtu kushushwa nini daraja, ndicho ambacho huwa kinatokea. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Simba Sports Club wakapeleka malalamiko yao, lakini mimi binafsi nachokiangalia ni kwamba even Simba kwamba hata kama Yanga wangekuwa kwamba Damaro angekuwa sio Mtanzania, bado ile kesi sio ya Young Africans kwa sababu TFF ndio ambao wanasajili wachezaji kwamba huyu ni wa ndani, huyu ni wa nje. Kwa hiyo unavyomsajili mchezaji kama wa ndani, TFF wale wanasema kwamba huyu ni wa ndani, huyu kama ni wa nje ni wa nje. Kwa hiyo kosa kubwa lingekuwa ni la TFF, jambo ambalo Simba naweza kusema wamekurupuka kwenye maamuzi yao, kwa sababu Young Africans kesi hiyo anashinda then anakupiga faini, yani kama vile comeback. Ndio maana Simba unajua wanachokipambania ni kutaka ule ubingwa wa mezani, kwa maana Yanga apokwe ubingwa, ndicho ambacho wanakipambania. Sasa ni ngumu kwa triki ambayo wamekuja nayo, na ikumbuke kwamba niliwahi kuambia kwamba sera ambayo sasa hivi inatengenezwa ni ya kuzuia Young Africans kuwa bingwa mara ngapi? Mara tano. Ni jambo ambalo hata klabu yoyote ile haiwezi kukubaliana na hilo swala, lakini mi huwaga nasema tu kwamba acha mpira uchukue nafasi, watu waweke mbungi mguuni, mpira upigwe, watu wachukue, yani mtu achukue ubingwa akiwa na uwezo wake, sio figisu figisu, kwa sababu hizi figisu zinaweza zikapelekea timu moja ikaingia kwenye msala ambao tutasauliana hapa, aidha kushuka daraja au kupigwa faini ya mabilioni ya fedha ambayo kimsingi anaweza akakufanya uporomoke kiuchumi. Nayo hiyo pia viongozi waiangalie, kwa sababu mnavyoitana watani wa jadi sio maadui, bali ni watani kimpira, na ndio maana mfanyabiashara anayeshabikia Simba anaweza akaomba change kwa mfanyabiashara wa Yanga anashabikia Yanga na mambo yakaenda, na maisha ndivyo ambavyo yamekuwa yakienda. That is sio ambacho wanakifanya hicho ni kibaya sana, we can say that is mbaya sana, na inaweza isiwe kwa afya ya mpira wa miguu wa hapa nchini Tanzania. Sisi tunasemaje kwamba kila kitu kina maisha yake, kila kitu kina engo zake, kila kitu kina njia zake. Kwa hiyo kama Simba wao wameamua hivyo, it's okay, it's fine, it's real fine. Lakini Young Africans anaweza akafanya comeback.